Dokta, huko madukani vipo kweli? Kuna mafamasi hapa kweli yapo, vipo hivi?
Unasema
Na hivi vipimo kuna famasi za kwetu hapa zipo kweli?
mimi naagiza Nairobi,
Hapa kwetu hapa Tanzania hamna.
lakini siwezi kusema hamna, kwa sababu mimi nilipo sehemu niliyotafuta sikupata.
Ulisema Zanzibar pia.
Zanzibar yule mwanamke naye kanituma mimi, ukasema alipoenda yeye akaambiwa vimeisha.
Ana huwezi kumwambia daktari wako akatutafutia hivi.
Basi hata leo nilikuwa nazungumza naye, sijamwambia.
Hebu jaribu kutafuta basi yani. Piga picha basi utafuta.
Hapa havipo. Nimepiga nayo.
Unatafuta?
Jaribu kuulizia kwenye famasi kubwa.
Kuna famasi kubwa, nipiga boksi vizuri.
Kwenye famasi kubwa.
Kuna famasi kubwa liko na Kiete, alafu kuna moja iko Buguruni, alafu kuna ile ya Kariakoo kubwa ile sinaitwa nini ile sijui. Jaribu kununua daktari wako wa pale. Wewe wa Muhimbili. Nani wale hapa nyuma kidogo. Mbona mcheka?
Nishapiga. Ninayo.
Unaona, hebu inuka. Unaona inaonekana maji yameenda mbele kwa wingi kuliko damu. Ndio maana anatembea hivi. Kutembea kwake kunakuwa ni kudogo mno. Acha tusubiri tu. Lakini ingekuwepo nafikiri. Halo. Marhaba, nivumilie kidogo kama dakika 10, 15 hivi. Kwa sababu hata pale Kinondoni pale ile hospitali yao wanaita Lancet wapi wanapeleka vipimo Nairobi.
Ni Lancet, eh?
Sasa
Lancet ni run kila kitu.
Mm.
Yaani ukienda kwa yaani kote ukikosa nenda Lancet.
Mm.
Wanafanya vipimo vyote. Vyote. Yaani ile ni lab.
Mm.
Ni laboratory.
Mm.
Yaani sio hospitali labda ya kuadmit ya kulala.
Mm.
Watu wanaenda pale. Yaani just yaani ni group lab, ni lab technician.
Wana?
Yaani kipimo chochote ukiandikiwa ukikosa sehemu, nakwambia nenda Lancet.
Mm.
Pale ndio wanapima vyote, na kama pale hawana wanatransfer, wanatuma Nairobi, wanatoa.
Wale wanaweza wakawa na hivi vipimo dokta.
kwa kweli sisemi kitu ambacho sina uhakika nacho, lakini mimi nilipeleka wagonjwa wangu pale nikapata malalamiko makubwa. Kwa hiyo mradi panajulikana na wewe ni Mtanzania, unaweza ukaenda, kila mtu na bahati yake. Unaweza ukaenda.
Aliyolalamika ni nani?
Walipima viral load kimakosa, na nililipa 520,000, lakini kutizama zile Result zikawa zimesiza kweli, na niliwapelekea na wakakiri.
Huh?
Na nikaenda Mwanza kwa ndege, nikaenda tena kule nikaambiwa kuna Lancet kwenda nako hivyo hivyo. Kwa hiyo tokea hapo mimi vipimo vya Tanzania sishiriki.
Yaani Mwanza nao wakatoa vipimo kama hivi hapo Kinondoni.
Basi uende dada yangu, sio Mswahili mwenzako mtazungumza, mtaelewana. Ila mimi sishiriki kwa sababu yule mgonjwa angekuwa aniheshimu ingekuwa lawama bure.
Pale alikuwa anadili na viral load. Alikuwa anadili na viral load. Ulikuwa na vipimo ambavyo ulishafanya, majibu alivyokuja ukacompare.
Mimi niliambiwa Msigwa pale kuna vipimo vizuri kila kitu.
Okay.
Mimi nikakataa, nikasema kwa mfumo naojua Tanzania sidhani. Ah, nenda usibishi. Nikaenda nikamwambia rafiki yangu yule mgonjwa, akaniambia hamna neno, mimi nitalipa hela. Akanichaji laki kila kipimo. Viral load ilikuwa 200,000 na elfu kama 20 na kitu hivi na 3,000. Basi nikalipa, nikachomoa damu mbili ya mgonjwa mmoja, tukaandika majina mawili tukawapelekea.
Ukaja vipimo result.
Lakini nikawatahadharisha, nikaambia mimi najua hivi vitu kuliko mnavyofikiria, msinifanyie ujanja. Ah, sisi nini na wana gorofa nzuri kuna wa kulia hivi.
Naijua pale mimi nimeenda.
Nikaenda majibu sasa kuyasoma, nikaona siamini. Nikavaa mawani nikayasoma, nikaona hata. Nikawasha gari, nikaomba nionane na mkubwa wao. Akaja mkubwa wao, nikamwambia hebu soma hii result. Akasoma, nikamwambia mmenitapeli. Ah, dokta, nikamwambia hii hapa ushahidi, si vipimo vyenu hivi. Mimi nataka kushangaa kwa nini nyie muwe nayo alafu system isiwepo. Tokea hapo nikawa sijihusishi na vipimo.
Tofautiana sana.
Ah, sijui bwana, kampuni ya watu wengine. Wewe nenda dada yangu kapime. Lakini ukiambia Msigwa ananijua vizuri kwa sababu niliwaita wote wakurugenzi nani, nikamwambia bila hivyo nitatoa result, nitatoa siri ya vitu. Akanambia baadaye bosi wao akaniambia Msigwa tusamehe. Basi tokea hapo sidili na kipimo chochote cha Tanzania. Ndio maana hata siku ilivyosema oh, sijui hivi ya Kariakoo ndio kushangaa sana, lakini nikaona ndio wasomi wa Tanzania, sina haja ya kuwabisha.
Kariakoo kuna nini?
Vipimo vile sema sisi tunanunua muda kwa sababu ya Kariakoo, tunatoa Kariakoo. Kwa sababu hizi hospitali zote mimi nimefanya nazo kazi kuanzia Muhimbili, Leona Muhimbili, nilibaki nayo mwenyewe. Alafu madaktari wengi mimi sinajuana nao. Unaona kipimo hakiwezi kusoma, njoo uone tena. Huwa hadi dakika moja. Sasa kosa ulilofanya hapa la kutanguliza maji yameenda mbele. Hadi ukiweka vizuri iwe positive itaanza kusoma au negative, unaona majibu hayawezi kutoka vizuri.
Nimeweka drop moja immediately baada ya kuweka drop ya damu.
Basi maji yamewahi kupita kabla ya damu, ndio maana mistari unaona iko hivi hadi dakika 9, na ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yes, inakwambia hadi 20 minutes the end of the result kuisoma. Mwisho dakika 20, 15 mpaka 20. Read result within 20 minutes.
Ngoja nikuonyeshe na vipimo. Njoo nikupime. Hakuna nipa hasara dada yangu. Hivi vipimo nanunua